Mama shikamo. Mimi nimekuzaa jini? Yaani mimi kabisa wakuzaa jini mimi? Wewe si jini kabisa wewe. Yaani wewe eti unataka kulingana na binadamu na wakati wewe ni jini? Tena kuanzia leo nikome kuniita mimi mama yako. Mimi naweza nikazaa jini mimi? Wewe mtoto unaona umetumwa. Na hisi umetumwa. Sasa kutuma kwako naomba iwe mwanzo na mwisho na ukome kuanzia leo. Halafu tabia za kunifuatafuata ili unimalize kama unavyowamaliza wengine kuanzia sasa hivi, yani utajuta na utajuta kuzaliwa wewe. Jini anaweza kuwa mimi mtoto wangu? Unanifananisha na majini wenzio, si ndio? Sasa kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuniitaita mama, halafu kunifuatilia fuatilia. Naomba hiyo tabia ife kuanzia sasa hivi. Endapo kama nitakuona, aise, tutaonana wabaya. Endelea sasa na ujini wako huu. Jione kwanza.
Karibuni.
Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, habari za saizi?
Salama.
Sisi nadhani hatuna muda mrefu sana kuweza kukaa hapa, lakini lengo letu ni moja tu lililotuleta hapa, na kuna vitu ambavyo tunataka tuvizungumzia kwa ufupi zaidi.
Vitu gani tena hivyo? Ni vitu gani?
Vitu vinahusiana na hiki kijiji. Hiki kijiji saizi mwenyekiti, kimekuwa na matatizo mengi sana, na kinakuwa na hali mbaya, kina hali mbaya sana hiki kijiji. Kuna matatizo mengi, vijana wengi wanapotea sana katika hiki kijiji. Sasa hatuelewi tatizo liko wapi. Juzi tu kuna kijana mmoja wamemwokoa kule baharini. Hatuelewi aliokolewa na nani, kaenda kuogelea, lakini kidogo alitaka afe, kaokolewa. Haya, kuna muda fulani hivi mme wa huyu rafiki yangu Jeni alimwaga nyumbani vizuri, naenda kazini mke wangu, lakini toka alivyotoka nyumbani mpaka sasa ni mwezi wa tatu haonekani nyumbani, hatuelewi yuko wapi. Sasa mwenyekiti, ukiwa kama mwenyekiti, hiki kijiji unakitazamaje? Labda ukiwa kama kiongozi wetu wa kijiji, vijana wengi wanapotea, halafu nasikia kuna vitu vingi, yani vitu vingi kabisa vinafanyika katika kijiji hiki, kuna majini. Mwenyekiti, hili swala unalichukuliaje?
Wewe unaniamini mimi kama kiongozi wako? Ha?
Na kuamini ndio, lakini kuna vitu vinafanyika kijijini hapa.
Okay, sawa. Ehe. Vipi huyu ana yes ndo mwenye mume wake amepotea, hana mdomo wa kuzungumza.
Mwenyekiti, hata kama ungekuwa wewe upotelewa na mke wako, sidhani kama ungepata nguvu ya kuweza kuzungumza. Miezi mitatu mume hayupo ndani ya nyumba, unategemea nini? Vijana wengi wanapotea sana, alafu ukienda kuangalia ni watoto wadogo tu ambao wanafanya mambo ya majini majini. Ina maana wewe, kwa nini mwenyekiti usimuite yule mtoto ukamuuliza ukamuhojioji kwanza maswali kidogo, ili ajielezee kwa kiundani zaidi kuhusiana na hiki kijiji?
Wewe ushamuita jini, mimi nitamuita vipi huyo jini? Eh?
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kuniambia unamwogopa yule mtoto? Yaani kitoto kidogo tu mwenyekiti unakiogopa kitoto kidogo, mtu mzima kama wewe mwenyekiti. Hebu jaribu kulifanyia kazi hilo swala mwenyekiti, vinginevyo mimi hiki kijiji sikiwezi. Yaani mwenyekiti, kama huwezi, hebu tu basi niruhusu mimi nifanye kitu chochote kuhusiana na hiki kijiji. Mwenyekiti, unakaa kimya kama kiongozi. Mwenyekiti gani ambaye hufuatilii wananchi wako wanapotea kwa mazingira gani? Mwenyekiti, tulikuchagua kama mwenyekiti katika hiki kijiji, fanya kazi yako basi kiufasaha mwenyekiti.
Asante mshangazi wangu.
Maana nikikuona hapa najua ukosi jipya.
Eh bwana, unakumbuka siku zile ulivyoniacha pale? Bwana pale. Yaani kama vile uliyaita hivi. Yalikuja, yani unajua yale majini yalikuja sasa. Mimi nakuja kushtuka tu moja linanitokea nyuma pa. Nashangaa linanigusa mgongoni. Nikasema nini hichi, mbona kitu amazing kinanipapasa hivi? Nakuja kupiga jicho hivi. Wa mtoto mkali huyo. Dada lizuri hilo. Sinikana yaangalia bwana. Katika kuliangalia angalia na kuja kushtuka jingine pap limetokea. Limetokea mkono wa huku wa kulia. Hilo na yenyewe dada na yenyewe ni vizuri. Unajua ni mazuri. Sasa ndo nikajiuliza, afu ndo nikakumbuka ile kodi yako.
Ile wakiwa peku.
Ehe, hiyo hiyo kodi. Nikaikumbuka. Nikaangalia miguuni pap. Naona mbona kama yuko peku huyu? Nikajua bana ili ndio jini ili kuongo ili mbona lizuri hivi. Afu limenishika kabisa. Nakuja kugeuka na liangalia na hili na yenyewe liko peku. Wa mama, mshangazi. Nilikimbia, unajua nilikimbia. Nilikimbia mpaka nikataka kwenda kukagonga katoto barabarani.
Pole.
Asante.
Lakini mi nimepata wazo. Nimeona bora tu nikamwombe katibu aongee na mwenyekiti atuitishie hata mkutano, kwa sababu inaogopesha. Umeona? Maana kile kibinti mi bado nina wasiwasi nacho. Japokuwa alimuokoa Ehe.
kile kibinti chiniambia siku zile.
Japokuwa alimuokoa mdogo wangu, lakini bado nina wasiwasi kwamba isijekana lenyewe jini, sababu inawezekanaje mtoto mdogo vile apewe uwezo mkubwa kama ule? Umeona? Yaani itabidi tu niongee na katibu.
Ni vizuri.
Ndio hivyo basi tu.
Zuri. Basi mimi nikuache sasa.
Mimi sikutoi.
Haya bwana, hamna shida, mimi naenda.
Karibu, usiuangalie mchicha wangu.
Hamna.
Haya.
Mkuu, sasa upatikanaji wa binadamu umekuwa ni adimu sana.
Usijali. Ukishamkamata Leti, kila kitu kinakuwa sawa.
Mkuu, shida ni Leti. Amekuwa kikwazo sana katika kijiji hiki. Ndio maana tunashindwa kupata hao vijana.
Zulfa, nakutuma wewe. Hakikisha umemtongoza Paskali. Ukimtongoza Paskali itakuwa ni rahisi sana kupata Leti.
Sawa mkuu. Ila kwa sasa Paskali ni ana ulinzi mkali, kwa sababu Leti alimgaia pete inayomlinda na tunashindwa kumsogelea.
Ndio maana nimekuagiza kumtongoza Paskali. Kisha mtongoza Paskali, tunatakiwa kumpata Leti.